Hata sika zake za kiajabu.
Allah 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 Allah
Hiyo Kurdi Bayati ukitaka na Hijazi utaipata hapo hapo.
Kurdi. Ndio.
Allah
Sikia naye inavyolia hiyo. Bayati safi kabisa.
Allah Allah Allah, hakuna.
Hajafanya magea yale. Kwanza alifundisha huyu ni Kasim Dar es Salaam pale.
Allah,
Anifundisha mwenye habibi mimi. Mimi nimechukua nakla kila kitu kwake. Kabisa. Haya, hebu itizame Hijazi hapa nitakapoitoa kwa chini sasa. Ndio Saidi akanambia bila Ustadh Muhammad ulintilia fatha ilikuwa barazani kwake pale. Akasema hapana, unapiga kishetani, naitoaje Hijazi? Muoneshe na
Mimi nilikuwa nashindwa, kaitoa wewe, umetoa vipi?
ulistaajabu. Nikamwambia Habibi, mbona na yako vitu vyote vimo humu?
subhanallah.
Ngoja.
Hijazi.
Ndio. Ah ah. طيب.
Allah,
Allah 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 Allah.
Naifikiria.
Tintilele.
Siku nyingi sijaipiga ndo naikumbuka sasa. Shakuja tayari.
Hajatege.
Hakuna. Nasikia kufinya finya vidole.
Tunaita magea hiyo. Yamekosa, msijua makosa, wangelijua hii wote wangelibadilisha.
Wallahi wallahi.
Si ya Hijazi tena safi kabisa.
Eh.
Bayati vile vile inatoka kwa Said Hussein. Hizi zote, lakini sasa ufundi wa Said Hussein ndo hapo mpaka leo mimi nimemnyosha mikono. Hapa katika hii sika ndo kunatoka Kurdi, kunatoka Rasti, kunatoka vitu vyote, nazima hiyo hiyo moja.
Subhanallah.
Mtundu mmoja zimetoka.
Ndo ufundi wake aliuonesha hapo katika hii dunia ya Mungu.
Allah Allah.
Kabisa. Mimi katika mambo ya kasida hizi na mambo ya fani hizi hakuna mtu yoyote aliyemfikia Saidi Hussein. Mimi na salute na mbele yako na salute kabisa, hakuna. Na kama
Leo ananipa ijaza.
na mrongo huyo akisema amemshinda Saidi Hussein katika mambo mrongo huyo mtu, hakuna.
Hamna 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 kweli.
Mimi nimefika grade, siwezi kujisifu mwenyewe, lakini nimefika grade simuoni Tanzania wa kunitisha mambo haya. Lakini wa kunitisha mimi ni Saidi Hussein tu. Mpaka leo napata elimu, sijui hata sijui ulifanya namna gani, hata sijui bana.
Wazee, simekwambia babangu,
Allah
Mimi nimejitahidi nimpite babangu, vibaya kusema, lakini nimempita.
kuna vitu
Nimejitahidi nimpite Ustadh Alhadi, nimempita. Nimejitahidi niwapite wote, nimewapita. Kila nikijitahidi kwenda kwa Saidi Hussein namuona yule, hata kumfikia hivi sifiki.
Allah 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 Allah
Sasa iliyobaki nina saluti tu, maana ndo umenishinda sasa.
Allah Allah
msomee Qur'an Said Ahmad Badawi ndio alonipa. Hata mimi mwenyewe najiona ajabu.
Mambo ya ajabu
Katika umri wangu wa mwisho niliwahi kulala nikatoa zitu katika madhurufu ambazo za kijini, sikufundisha mtu hizo
Allah
mpaka leo,
mpaka la sasa sina tena sauti, lakini nazo, lakini hazitoki, hata sikuzifundisha
lakini unazo kichwani, lakini ukuzifundisha. Haya, mtu anakufa na vitu vyake, si hatukuvipata.
tena. Ni za ajabu hizo, nagonga gonga kona za madhurufu bila kuzidisha.
Allah
Habib, tuambie lini hizo tupe na sisi.
Siwezi sasa, ndio makosa ya yote.
Allah
Allah
Asante, tutapata, mtapata kwa siri
Allah Allah Allah.
ya Rab ya Rab.
ukifuata zile sauti
Jamani, mtu anakufa na elimu katika mambo haya. Kuna elimu hajaisomesha umri, elimu hii ilivyotapakaa pia makamati, kuna vitu anasema hajampa mtu, anakufa navyo.
hajampa.
Allahu akbar.
Nyinyi hamuogopi nyinyi?
Hata Misri nadhani hakuna zitu hizo.
Haya, tizameni maajabu. Na sioni ajabu wakisema hivyo, kwa sababu haya walioyafanya huko Misri wameyakubali.
Eh, kabisa kabisa, alhamdulillah.
Haya basi, leti kawa.